Yeah, sehemu mbili kuu ambazo utapata exclusive hii ni sehemu mbili tu, IGTV pamoja na YouTube channel ya GodMuya TV ni GodMuya. Naitwa Mr International GodMuya, tayari nipo ndani ya TAMU Records kukuletea ile exclusive ambayo nilikuahidi kwamba nitakuletea. Ninaye Cassim, lakini yupo na timu yake, atakwambia je, ni record label au ni kitu gani. Utaipata exclusive kupitia GodMuya TV.
With Mr. International, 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 International.
Yeah, as I told you, nipo ndani ya TAMU Records kutokea Tanga, Tanzania, na nipo na msanii lakini ni producer pia, lakini yupo na wasanii wake tunaita, lakini sijajua kama ni record label au vipi, tutafahamu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Ningependa ujitambulishe kwanza kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, akufahamu vizuri, wewe ni nani?
Ya, mimi ni Cassim Wa Leo na kama ulivyonitambulisha hapo ni msanii pia ni producer. Ya.
Okay. Mbali na uproducer pamoja na usanii, kitu gani unacho special kwako?
Na fani nyingi kishenzi, mchoraji, mchezaji mpira mzuri wa basket, volleyball.
Lakini katika studio yako sijapata kuona picha yako ambayo umechora mwenyewe.
Hapana, sio mpenzi sana wa makorokoro kwenye sehemu zangu zote, hata chumbani. Sikogo hivyo.
Okay. Maproducer wengi sana ambao nimejaribu kufanya nao interview nini, wameweza kujiachia na kutaja kiasi ambacho wanaweza kurekodia. Yaani kurekodi wimbo mmoja anakuambia kabisa na rekodia kwa kiasi fulani. Vipi kwako hii ikoje?
Mimi nataja 150,000 nafanya kazi zangu hivyo.
Kwa nini? Ni kwa sababu nikisema katika maproducer wakubwa ambao wanafanya kazi nzuri especially mkoa wa Tanga, yani katika listi yale maproducer wazuri tu na wewe upo. Kwa nini unarekodia kwa bei ndogo kiasi hicho?
Nataka kila mtu afanye. Sasa lazima nitaje bei ambayo hata mtu wa kawaida pia anaweza akajichanga na nikafanya naye kazi. Bado siangalii sana maslahi.
Okay. Unahisi kila mtu kufanya kwa sababu ni bei ndogo, unahisi ndo kitu ambacho kitakuza muziki wa Tanzania au inakuwaje?
Ya, kwa sababu kuna wengine wana vipaji lakini hawana pesa. So nikiweka bei kubwa naweza nikawapata wasanii wenye pesa lakini vipaji hawana.
Sawa, nimeona kipindi cha hivi karibuni, tuseme kuanzia mwaka 2016 mziki wa mahadhi ya Tanga unakuwa kama unaondoka, yani mpaka tumekuja kumuona Mbosso kutoka WCB ambaye na pia siwezi kusema ni mzao wa Tanga, anazidi kuibuka na muziki ambao una mahadhi ya Tanga. Hii unaizungumziaje kwamba Watanga ama wakazi wa Tanga ama wasanii wa Tanga hawawezi kufanya kazi ya mziki ambao una mahadhi ya Tanga au inakuwaje?
Hamna, mziki upo, ndio? Kwa hiyo unafanyika vile kwa muda. Kwa muda vipi? Mbosso yeye ni kapata nafasi, kaweza kufanya kile ambacho alikuwa nacho mwanzo. Huenda kile angekifanya kipindi hajatoka kisingeenda popote. Lakini kuna nafasi kafika, basi kinasikika. Na sisi kama tuna muziki mwingine wote, tukishapata nafasi naweza kuintroduce muziki wote ambao nauamini mimi kulingana na nafasi.
Okay, unajua Tanga ni mji ambao umezoeleka kwamba tukizungumzia Baikoko, yaani ukishataja tu Baikoko basi lazima akili za watu zitakuja Tanga. Nimekuuliza swali la kwamba kwa nini Tanga kama mahadhi ya mziki wa kipwani unapotea. Wewe unafanya mziki wa aina gani?
Afu sina asili ya Tanga, kwa hiyo mimi nafanya muziki wa aina yoyote. Afu nimekuta muziki wa Tanga pia nina uwezo wa kuufanya. Najifunza kila siku.
Okay, najua ningeanza ili swali kabla ya lile la kwanza ungeweza kunikimbia. Fine. Nimeona una wasanii wako ambao mmetoa ngoma moja, ulikuja kurelease pale Mwambao FM siku za hivi karibuni na nilikuwepo. Moja kati ya vitu ambavyo sikuweza kuviona ni wasanii wenyewe leo, lakini nimeweza kupata bahati ya kukutana nao. Hii ni crew ambayo ipo katika lebo yako au iko vipi?
Yaani hapa tunaishi kifamilia. Hii ni familia ambayo tulikuwepo, tuko pamoja kabla hata hii studio. Kwa tuna vipaji basi tunafanya kulingana na sisi vile ambavyo tupo. Tunashirikiana.
Okay, sawa. Una mpaka sasa hivi ngoma gani ambazo umerelease wewe kama wewe, na ukiachana na familia yako, maana sio lebo, umesema sio lebo, ni familia. Una ngoma ngapi wewe kama wewe binafsi?
Kama tatu hivi. Na wewe tu nenda, nyimbo ya mwisho kuitoa ni Sina.
Okay.
Mimi kama mimi.
Sawa. Nikirudi sasa, Katika store yako wewe binafsi, unajua wasanii, kwa sababu wasanii wengine unaweza kumuuliza akwambia nina ngoma zaidi hata 300 ndani. Wewe vipi?
Sasa Stormy na la studio nategemea nini? Nitakuwa na ngoma ngapi?
Na ukilinganisha wewe ni producer pia ya sasa hivi unaweza ukataja tu, na nina imani haina tatizo ukitaja. Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Sina ngoma nyingi sana lakini sio chini ya 20 hivi.
Okay.
Lakini sina uhakika wa kufanya kitu kimda wote.
Hii studio umezindua mwaka gani?
Mwaka jana dia ni mwaka jana. Mwaka jana.
Mwaka 2018.
Mwezi wa 10, mwaka jana mwezi wa 10.
Okay. Sawa. Turudi sasa kwa upande wa familia yako mpaka sasa hivi mna ngoma ngapi? Ukilinganisha moja tayari ishatoka ya Kisoda ambayo ulirelease wiki iliyopita na nina imani mpaka sasa hivi wewe kama wewe na familia yako mna ngoma ngapi?
Sijui wanakaga studio kuna muda wanarekodi tu ngoma baadaye wananiambia bwana kuna kazi hapa ifanyie kazi. Kwa hiyo mimi naweza nikaweka kabiti fulani akakifanya kazi. Mwenyewe anajua ana idadi ngapi ya ngoma.
So mbali na usanii, sasa wewe ngoja nikuache kwa sababu naona kama utanichenga hivi. Mbali na usanii, hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Muga Junior.
Muga Junior. Nimeweza nadhani tushakutana katika matamasha tamasha hivi. Kama matamasha moja au mbili tushakutana, right?
Yeah.
Yeah, ndio maana naona sura kidogo sio ngeni hata alivyoniambia ya na msanii wangu. Okay. Tuzungumzie mbali na usanii, wewe ni producer?
Mimi sio producer, sema mimi ni writer, naandikaga nyimbo.
Okay.
Na pia I have a talent, mimi ni freestyler pia. Yeah.
Kwa ni rapper mzuri tu.
Vizuri.
Sawa, unajua nimeamua kuuliza hivyo kwa sababu nimemuuliza Cassim hapa akaniambia kwamba anaweza akaja kutamsha rekodi. Ambaye anarekodi yenyewe ni nani?
Kuna huyu bwana hapa Dalton na kuna mwingine ambaye hapa yupo anaitwa Faustin. Hao ni watu ambao bro labda anaweza akapiga tu key nini akagusa mdundo kiasi fulani, sisi tukuja tunapitisha, hao ndo wanasimamia. Na hata huyu pia anajua kupiga beat na huyu mwingine naye pia anajua kupiga beat. Kwa ni yeye Cassim akija kazi yake inakuwa sio kubwa sana, labda anasikiliza na akisikiza kama ni mbovu anakuambia mdogo wangu hapo umezingua. Acha ni biashara, tafuta ngoma nyingine ufanye fresh. Na kama ni nzuri basi pia atakwambia hiki kitu ni nzuri na nitaimalizia fresh.
Okay, mwanangu pale. Naona simu yani all the time yani kama au sio? Simu yani muda wote. Ndo nafanya progress za kutengeneza beat au na imekuwaje? Umeenda chuo kusomea kutengeneza muziki?
Hapana, nimefundishwa na Cassim Wa Leo.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Kaniba Dalton.
Kaniba. Bwana umesikia jina kali sana. Tuzungumzie issue ya kupiga beat. Ni kwamba ni kipaji au ni kwamba kwa sababu umeona na brother yangu anafanya muziki basi na mimi ngoja nifanye muziki?
Kwa upande mwingine naweza nikazungumzia kwamba ni kipaji ambacho ninacho, ila ilikuwa bado sijagundua. Kwa hiyo nimekuja kugundua baada ya kukutana na bro hapa, umeona? Yeye ndo akanimezesha sumu na sumu zinazidi kusambaa. Kama hivi.
Okay, Cassim naona una vijana wazuri tu ambao wanafanya kazi nzuri, kwa sababu nina imani kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi ataweza kusikia kipande kidogo tu cha nyie mkiimba. Nataka kidogo mwaimbie wale watazamaji ambao wanatazama sasa hivi kabla hata tujaendelea waweze kufahamu nikizungumzia kwanza jina la familia yako linaitwa unalitaje?
TAMU Records kama kawaida.
TAMU Records. Okay. Kwa hiyo hakuna maybe jina tofauti na kwa sababu umesema ni familia, sio label, right?
Ni familia ya Tamu Records.
Ni hivyo, ni familia ya TAMU Records.
Okay, fine. Kwa hiyo sasa ningependa kusikia familia ya TAMU Records ikiweza kunishushia mistari kama miwili mitatu hapa.
Hapa tujabadilika unajua.
Mpo kama wangapi?
Hapa tuko kisoda, yani tupo ile hii kwa ajili ya Kisoda project ndio maana tuko hivi.
Hii ni Kisoda project.
Okay. Kwa hiyo una familia watu wangapi?
Sita, wanafika 6 8, wengine watu watoro kweli. 6.
Mpaka sasa hivi una familia watu 6.
Tuna kaka yetu hapa Derek Masofa, yupo.
Ndio alotengeneza bidhaa nini hizo ambazo tumezikalia?
Derek Masofa, si mtaalamu sasa unategemeaje?
Okay. Okay, fine. Bwana, ni vipaji ambavyo vinatokea TAMU Records, ni kutokea Tanga, maeneo ya wapi vile?
Commercial.
Commercial, right? Yeah, ukifika Tanga utafuta studios za TAMU Records. Producer mwenyewe ndo huyo hapa ambaye napiga naye story sasa hivi. Sasa kinachofuata sasa hivi ni kwenda kusikiliza kile kitu ambacho nacho wao. Hii ni GodMuyaTV, mimi naitwa Mr International GodMuya. Right about now na kudropishia exclusive. Yeah.
Si tumeandaa kitu hapo.
Twende guys.
Kama mama from gate paka chimbo, ulipenda kanyimbo, mimi nakupa na jingo. Mapenzi kamari ninja, nimeshinda bingo, akiongea usijali, we ni nyundo, mimi ndo tindo. Tuliza pepe, akikufata wakwepe, relax udeke bu.
Kwako sina usemi, nimebaki bubu.
Wow. Sasa sasa.
Tena sionge, nimebaki zuzu.
Eh. Wow. Eh.
Nifunge funge tena nikamate mama,
Nikamate mama.
maneno yao yasikuchanganye mama.
Let's get it.
Ladha yako nimeipata kidogo, yani utamu utamu mpaka kisogo.
Hey, hey. Hey.
Mkeka tukalie, bibi kasuka, mapenzi tuenzi, mchaka tukimbie, kukipambazuka na miliki benzi.
Mapenzi tuenzi. 1 5 4 3, let's get kisoda soda.
Nafunga fungua, yeah yeah, ana macho, yeah yeah, akicheka katoto toto,
Kisoda soda. Kisoda soda. Kisoda soda. Kisoda soda.
yeah yeah,
Kisoda soda. Ile michezo ya uswazi mi ndo mfalme, biringia kazi kazi ushindwa karne, chana shuka mwaga radhi nijione kidume, napiga deki na siwazi vyovyote ni ule utoto ushakuwa sasa kansa.
Ule utoto ushakuwa sasa cancel,
Sale sana omba dua tusije kufe, we mwenyewe Yesu unajua na kupenda kweli, twende sawa kila tua ramani nasikia
tunajua na kupenda kweli. Tusipande kibasi, Hamza Kanuni wa ugoko mama,
kwa ugoko mama,
tuzumize na nyasi,
mafahari mapambano yetu wawili, ukitaka kusasambua
shika mabegani tatanua,
meza kitiwe chagua,
fundika penta sunani jua,
sitochoka kukupa penzi, haitong'ong'wa ng'ong'wa naificha.
ntaiweka hiyo, ntaiweka, ntaiweka hiyo, ntaiweka.
mkeka tukalie, bibi kasuka, mapenzi tuenzi, mchaka tukimbie, kukipambazuka na miliki benzi,
Hey.
Yeah.
fungua fungua, yeah yeah,
Soda, soda, soda.
E bwana, ni moja kati ya vipaji ambavyo tumejaliwa kutokea mkoa wa Tanga. Kumbuka sasa hivi ni jiji. So exclusive kupitia GodMuyaTV. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda ni chemistry ambayo mnayo. Uligunduaje katika watu sita ukaamua ukaona kabisa hii chemistry ya watu watatu ndio itatosha katika hizi nyimbo?
Kwa sababu umeona sisi watatu kwanza ndo tumetangulia kuona uwezo zaidi ya mastaa.
Okay. Kwa nini unasema hivyo labda kwanza?
Tunaweza binafsi mara nyingi sana na jamaa wangu tunaweza tukafanya kitu afu kashangaa mtu anatoa hata Rayvanny, mara mbona kitu nimekiandika kwenye kazi yangu, afu tunafikiria kule ambapo wao wanafikiria.
Nimeona chemistry nzuri ambayo imefanyika sawa ni mahadhi ya Bongo Flava, lakini nimesikia michano ndani yake. Nini siri? Kwa sababu ni watu wachache sana ambao wana hiki kitu kwamba wimbo kama ni wa kuimba na mtu anaweza akachana pia. Nini siri na ulifikiria nini maybe mpaka ukachana katika hii ngoma?
Unajua bro, cha kwanza ni talent unajua. Afu si tuko tofauti. Kila mtu ana kile kitu chake ambacho Mungu mwenyewe amembless. Kitu kingine, yani always rapper ambaye unahakika kabisa mimi ni rapper naweza kurap. Basi unaweza ukarap hata kwenye beat ya Baikoko mzee. Asikwambie mtu kitu. Yani issue ni kiki tu zikiwa zinagonga. Umeshanisoma? Kama kweli wewe ni rapper yani, popote pale una rap. Yani hata kwa mzunguko wa feni unaweza ukarap. Ikiwa feni inaenda yani unasikia tu wapi inatua wapi inapoanzia, unaweza ukarap.
Kwa hiyo Rostam Wajipange, au sio bwana?
Ikiwezekana.
Mguu wake anakuja huu sio mguu wa Rostam, wale upande mwingine, huu ni upande wa pili wa shilingi.
Okay, sawa. Chemistry nimeipenda. Tuzungumzie collaboration na msanii mwingine. Naweza nikazungumzia msanii mkubwa. Inaweza kawa Tanga au nje ya Tanga. Collaboration gani ambayo tuitegemee?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote kuhusu hiyo collab kwa sababu sijafanya maandalizi yote ya collab.
Kwa nini? Na tunaona kazi ni nzuri, na sasa hivi ukitaka kutoka lazima kidogo ufanye collaboration ambazo hata ukifika sehemu fulani ukamwambia wewe nishafanya collab na mtu fulani. Kwa nini hujafikia hatua hiyo? Au ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi hujafanya collaboration na mtu yeyote mkubwa?
Akili yangu inaniambia bado natengeneza CV. Kwa hiyo tunajitengeneza kwanza sisi wenyewe kama wenyewe kuwa tuna uwezo. Tunaamini pia kwanza tuna uwezo zaidi ya uwezo. Yaani nahisi hata tukimweka collab labda mtu fulani labda naye sijui labda tumseme nani Aslay. Tunahisi anaweza karibu jimbo yetu. Kwa hiyo si wenyewe tuko vizuri.
Yo, unaambiwa Aslay mwenyewe akiingia kwenye ngoma kama hii anaweza kaharibu. Okay. Sawa, tuzungumzie video. Wasanii wengi sana wamekuwa sasa hivi wamekuwa na ujanja ama wamekuwa na akili ya kutengeneza video. Akitoa ngoma kali basi na video. Hata kama ngoma ni mbovu basi wanakuja kubebwa na video. Vipi kwa upande wenu? Ngoma ni kali, video vipi?
Video
Asemee mwingine, usisemee wewe kwanza.
kuna kitu naweza nikaongea kuhusu hii nyimbo. Sawa.
Okay, tupe.
Kwa nyimbo hii hapa ilikuwa na video kabisa. Hadi location tulishaenda kama nilivyozungumza kule Mwambao, si ndio? Location tulienda, ila video queen ndo alitusumbua kidogo. Sijui nini, lakini tulishaelewana naye kila kitu. Siku ya kuja siku ya video, kuja siku ya video akazingua, hakuonekana, akatia sound ndio nakuja nakuja nakuja, siku ikaisha. Kwa hiyo baadhi ya gharama ambazo tulishaanza kuzitoa zikaenda na maji. Kwa hiyo mwisho wa siku video haikufanyika, hela zenyewe tunazijua sisi hatuna management. Sawa, kwa hiyo tunaungaunga hela ikaeme. Kwa hiyo mpaka tujipange tena tena tupate hela, tupate tena nguvu afu vibe tena kufanya video, hiyo ni siku nyingine. Tunaamini tutafanya, lakini kwa siku mbili hizi bado hatujaandaa iko kitu, lakini video ya Kisoda itafanyika.
Okay, sawa. Nimeona wasanii wengi sana na hiyo point umekuja nayo kwamba management. Hivi management inamsababisha msanii akawa mkubwa?
Yeah, kwa sababu sina kupunguzia majukumu. Wewe unafikiria kama mimi niandike nyimbo mwenyewe, bado nifikirie process za kwenda radio. Yaani kuna vitu kibao, bado location nisimamie mimi, promo, si unajua vitu vingi. Sasa kwa hiyo ukiwa na management anakupunguzia kazi, hata akili inakuwa inatulia, unakuwa na uwezo wa kufanya vitu vizuri zaidi.
Mimi naamini marapa ni watu ambao wana upeo mkubwa sana wa akili. Na kuuliza hili swali, kinachosukuma ngoma yani katika media ni uwezo mkubwa au ni ukali wa ile ngoma au ni management?
Cha kwanza ni ukali wa ngoma, unajua. Always, yani hata management yako iwe na hela kiasi gani, kama ngoma yako ni mbovu, kama watu watapush basi itasikilizwa kwa siku 3 siku 4. Unajua ni bora ufanye mziki unaoishi kuliko kufanya mziki ambao unaoisha. Yani fanya mziki ili uishi, so ufanye mziki ili uishi. Yani kama mtu anasikiza ngoma yako ni bubblegum, siku 2 3 ameichoka. Ushanisoma? Sasa kama msanii ni mbovu, hata management iwe na hela kiasi gani, hiyo ngoma haiwezi kufika mbali. Kwa sababu unajua kuna watu hawaangalii hela, kuna watu wapo kwa ajili ya burudani unajua. Lakini ukikutana na msanii mzuri, alafu akakutana na management ambayo ina uwezo labda wa kutoa kazi hapa na kupeleka sehemu nyingine, trust me, huyo mtu hujua anafika. Always, yani uwezo ndo kitu cha kwanza ambacho mtu anakiangalia. Na hata huo manager ambaye ana hela zake hawezi kuja kuwekeza kwa msanii ambaye anajua kabisa hapa nitapoteza yani.
Tafeli hapa.
Hawezi aka invest kwa huyo mtu.
Natoa boko hapa.
Kwa hiyo point ya Cassim hapa unaikimbia kusema kwamba bila management hauwezi kufika pale ambapo unapataka.
Yeye kasema hivyo kwa sababu yeye ni msanii mzuri.
Okay, wewe sio msanii mzuri mpaka ukasema hivyo.
Wewe umeniuliza kuhusu point yake, si ndio?
Kiundani, lakini wewe kaongea kiundani.
Wewe unavyoniangalia mimi ni msanii mzuri au sio?
Ni msanii mzuri na ndio maana mimi nikakazia kwako, na najua watu wa hip hop ni watu ambao wana upeo mkubwa sana. Ndio maana nikasema ngoja ili swali ulijibu wewe, right?
Na ndio maana nikakujibu kwamba msanii mzuri always akipata management anafika. Cassim yeye ameongelea hana management kwa sababu anajua anachokifanya na ana uwezo.
Na mimi nimemjibu kama mimi, hajaniuliza kama msanii.
Kwa yeah, akipata management basi ujue anafika.
Sasa kama msanii nimekwambia.
Umeshanisoma? Kwa hiyo always yani na huo manager yani hawezi kuwekeza kwa msanii ambaye anajua kabisa kama hili ni boko hapa nitazingua. Hivyo.
Mtoto wa John hapa hawezi kufanya hivi.
Kutokea TAMU Records ndio hivyo yani. Sasa mimi nataka kujua, mfano mtu anataka kupata ngoma zenu YouTube, lakini social networks mnapatikanaje?
Kuna YouTube channel TAMU Records. Kwa akisubscribe hiyo basi muda wote, yani chochote kinaweza kikatokea.
Okay. Hii ngoma umerelease wiki iliyopita, mpango wa kurelease ngoma nyingine inakuwa ni lini?
Kwa kipindi, kwa sababu kuna mwezi mbele tutasubiria.
Mna baada, yani licha ya mwezi ambao unakuja, maybe mfumo wa kutoa ngoma katika records zenu inakuwa ni baada ya muda gani?
Huwa tunaangalia timing, upepo.
Okay. Basi sawa. Aha. Hapa Mr. Rapper, social networks mtu anakupataje?
Okay, mimi ni Muga Junior. Ukinisearch Muga Junior unanipata kote yani. Yeah, Muga Junior.
Okay. Aha.
Bwana, Instagram natumia official Kaniba, YouTube naitwa Kaniba, hivyo hivyo tu search.
Yo, bwana ndo hivyo. Tunamaliza design fulani hivi ya melodies. Mimi nataka melodies kali. Lakini right now nataka nimkabidhi mic mtu mmoja aweze kutuachia mistari mikali. Hii ni GodMuyaTV. Na sio mbaya kama ukituachia mistari ambayo inaigusa GodMuyaTV, right? Yeah.
Hapa talent is talent, bro. Let's get it. Okay. Tupo studio tunafanya yetu, tuko na GodMuya ndo mwenetu. Tumechill kwenye sofa sofa, mawaki wanaogopa ogopa. Hii kitu inaruka mpaka YouTube, utaicheki kiziwi hata ukiwa bubu. Unatupata ukisubscribe, kila kitu kenda sawa, tupe tano. Okay.
Yeah.
GodMuya haina mfano, vitu viko vingi na vinono.
Ukitucheki utapata somo, ikiwezekana ongeza tupate promo.
Yeah.
TAMU RECORDS Empire, maninja hatukuli kaya, kazi zetu nzuri na sio mbaya. Hey, hey, wamegwaya kisoda soda.
Soda soda.
We out yo.